Najivunia Chuo Kikuu Mzumbe, uongozi na utawala vimeimarika.
Naitwa Dr. Christina Shitima, ni mhadhiri katika idara ya uchumi, lakini katika mradi wa HEET mimi ni mratibu wa Area 3 ambayo inajishughulisha na utafiti na ubunifu, inaitwa Promoting Research and Innovation. Katika Area 3 tunafanya kazi sana na wa Directorate au kurugenzi ya utafiti na machapisho. Tunafanya kazi pia na kurugenzi ya huduma za jamii, Directorate of Public Service. Tunafanya kazi pia na unit inayohusika na Innovation, Entrepreneurship and Industrial Linkage. Leo tuko hapa kwa ajili ya kazi na DRPS, kurugenzi ya utafiti, na huu ni mwendelezo wa kazi ambayo tulikuwa tunafanya nao. Tulianza kujenga uwezo kwa walimu kwenye kuandika miradi mikubwa ile ya kimataifa. Sasa tumefanya sana kujenga uwezo kwa walimu wetu, lakini kuna wadau wetu wengine ambao ni wakubwa sana, wanafunzi ambao leo ndio tuna activity nao. Wanafunzi wetu wa masters, shahada ya pili, ili waweze kumaliza kupata shahada zao ni lazima wafanye utafiti ambao ni research, lakini wakishafanya utafiti wanatakiwa watoe sasa andiko, tunaita manuscript au article ambayo itaenda kuwa published kwenye journals tofauti.
Kwa hiyo warsha hii imekuwa ni ya muhimu sana kwetu sisi supervisors pamoja na wanafunzi, kwa sababu kwanza kabisa inatupa fursa ya kukaa pamoja na wanafunzi wetu na kupitia eneo moja hadi jingine na kufanya maboresho ili kuongeza ubora wa haya maandiko yanapokuwa yamepelekwa kule kwenye sehemu za kuchapisha yaweze kukubalika kwa uharaka zaidi. Lakini pia imetuwezesha kuongeza ubora wa hizi makala. Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi tunaposubmit kwenye zile journals kunakuwa na feedback back and forth nyingi, yani tunapeleka zinarudishwa, tunapeleka zinarudishwa, kwa sababu tu kunakuwa kuna maeneo ambayo labda pengine hayakuwa yameandikwa vizuri na kitaalamu. Kwa maana hiyo sasa warsha hii inatupa nafasi ya kukaa pamoja na kuboresha yale maeneo ambayo pengine yangekuwa na changamoto na kupelekea kurudishwa kwa hizo makala. Kwa hiyo hii pia katika swala zima la ubora inatusaidia sasa kuweza kuwakilisha hizi makala kwenye zile jono ambazo zina ubora, kwa sababu makala hizi zitatoka hapa zikiwa ni bora kwa sababu zimepitiwa na kuboreshwa. Kwa hiyo itaongeza nafasi pia ya kukubalika kwenye zile journals ambazo ni za ubora.
Kwetu imekuwa ni fursa kubwa na ya kipekee. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo ni namna gani ya kutengeneza manuscript ambayo unaweza ukapublish kwenye journals ambazo zinatambulika kimataifa. Hapo awali hakukuwa na fursa kama hii, lakini kwa mwaka huu tumeweza kupata fursa hiyo, na licha tu ya kuwa tumepata haya mafunzo, lakini tunatarajia baada ya mafunzo haya kuweza kupublish manuscript zetu kwenye journals mbalimbali, ambako hii itatusaidia kwenye safari yetu ya kitaaluma. Endapo mtu utakuja kuhitaji kufanya mafunzo ya juu labda kwa PhD, itakuwa ni fursa au ni credit ya wewe kuweza pia kuwa kuchaguliwa kwenye ngazi nyingine ya kitaaluma.
Nitakuwa balozi kwa wenzangu ambao hawakuweza kushiriki mafunzo haya. Kwa hiyo tunaushukuru sana uongozi wa chuo cha Mzumbe kwa kushirikiana na wafadhili wa HEET kwa hii fursa waliotupatia. Imetujenga kwa sababu tunaamini kazi zetu hizi zitasomwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwa zina sifa na vigezo vinavyotakiwa, tunaamini tutaleta mchango mkubwa kwa taifa kwa ujumla.
Mzumbe.